Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wanahabari kutumia kalamu zetu, kutumia akili zetu kueneza ujumbe wa Mwenyezi Mungu, ujumbe wa habari njema ya kwenda kuhubiri habari hii njema kwa kila kiumbe hapa duniani. Tumwombe Mtakatifu Paulo Mtume atujalie au atuombee tusiwe waandishi wa habari wale wa bahasha, bali tuwe kweli waandishi wa habari wa kuupeleka ujumbe wa ukweli kwa kila kiumbe. Najua changamoto mojawapo ambayo imewakumba waandishi wa habari leo, yale maadili ya uandishi wa habari tumeanza kuyaweka pembeni. Tunakimbilia habari ambazo ninajua zina bahasha basi. Kwa hiyo nikiambia kuna habari yenye bahasha, nitakwenda na nitaandika, hata kama si kitu ambacho kinalinda imani yako, kwa sababu umepewa bahasha, wewe unakuwa ni mtumwa wa bahasha. Badala ya kuandika ukweli, badala ya kusimamia imani yako, unaandika kwa sababu ya bahasha. Huo sio uandishi wa habari. Uandishi wa habari ni ule wa kuzingatia maadili yako, wa kusimamia tunu na mbinu za uandishi wa habari wa ukweli. Kwa hiyo tuombe leo tunapoadhimisha sherehe ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume, atujalie Injili leo iweze kufika ulimwenguni kote, iweze kufika kila mahali kwa kutumia hivi vyombo vya habari. Naamini hata Yesu leo angelikuwepo, angekuwa anatumia TikTok, angekuwa anatumia YouTube. Sasa nyinyi mlioko hapa, nyinyi ndio mikono ya Yesu. Hivi vyombo mna ujuzi wake, mna uwezo wake, muvitumie kwa uzuri wake. Na pia nyinyi muwe waalimu wa kusaidia watu waelewe, watumie habari vizuri. Yaani usione maklipu ya ajabu ajabu ya kudhalilisha watu. Wewe kama mwandishi wa habari unakuwa ndio wa kwanza kusambaza. Kumbe ungetakiwa wewe uwe wa kwanza kama mwandishi wa habari Mkatoliki wa kuzuia hivi vitu. Maanake kuna dhambi nyingine ambazo tutatenda kwa kushiriki, dhambi za jumuiya. Hatutakiwi tushiriki katika dhambi hizo. Tunahitaji tutumie maadili yetu ya uandishi wa habari kusaidia wengine waweze kumjua Mungu. Tumwombe Mtakatifu Paulo Mtume atuombee. Kama kuna mahali ambako tumeenda kinyume, basi Yesu aweze kutugeuza kama alivyomgeuza Paulo na kuwa watu walio wema.